Au The African Report ambao wameripoti kuhusu Polepole kwamba kafa, wamelipwa na Abduli, na ni njia ambayo ametumia Samia na Abdul pamoja na Paul Makonda, kwa sababu Makonda najua yuko kule kwenye nyumba zake. Kwa hilo hao wamelipwa, hilo gazeti wamelipwa. Nitawatajia kiasi ambacho wamelipwa. Wamelipwa bilioni nzima, bilioni ya Kitanzania, kwamba waandike hiyo taarifa. Hiyo taarifa kule nje wataona inawezekana ikasambaa, ili ikije tukiona kule nje na huku Tanzania watu watakata tamaa. Wanachotaka ni kwamba wamelipwa bilioni 1 kuandika hiyo taarifa tu, wamelipwa bilioni nzima ya Kitanzania, bilioni wamelipa. Kwa hiyo kulipwa kwao bilioni, jamani, kusikatishe tamaa. Ambacho taarifa ambazo nimezipata muda sio mrefu sana ni kwamba Watanzania tukipata, yani tukiacha kupiga kelele mtandaoni kumsemea Polepole, inawezekana sana wakamuua. Si mnanielewa? Kwa sababu atakuwa amesema kwamba taifa ile imetoka Tanzania, wamechukua, wamechukulia, wamehamaki. Ngoja niwaambie, Polepole yupo, yupo sana. Ambacho amesubiria ni kwamba Tanzania wapoe. Mkianza kupoa ndugu zanguni, Polepole anauliwa. Cha kufanya tuendelee kupiga kelele kusema free Polepole, free Polepole. Polepole his life. His life. Bado yuko hai na yupo na hamna chochote amechomfanya. Zaidi aliyoumia kichwani na kule kwenye nani chini wamemtoa wamemweka kwa juu. Wanaogopa Polepole atakuja kuongea vitu vingi sana kuhusu wao. Na ndio maana wamelipa bilioni nzima. Hiyo The Africa nini watangaze hivyo. Kwa hiyo naombeni video yangu muisambaze kwa watu wote, muisambaze kwamba Recho Dangu amepata taarifa ya kuaminika kutoka kwenye chimbo lao lenyewe. Wamelipa bilioni nzima kutengeneza, kuwalipa au ili waandike kwamba Polepole amefariki. Polepole hajafariki, yupo. Watanzania endelee kupiga kelele, tuendelee kumdai Polepole, free Polepole, free Polepole. Wewe Mlilo, nikwambie. Wewe Paul Makonda, wewe Samia na Kikwete na Mafere, acheni tabia zenu, na Abdul, acheni tabia zenu za kisenge. Acheni tabia zenu za kisenge. Muachieni Polepole haraka sana iwezekanavyo. Hizo pesa mnazoenda kulipa bilioni nzima kutoa hiyo taarifa ya Kiboya, mngetakiwa mjiandike nyie kama mmekufa nyie, kwa sababu nyie ndio suspect namba 1. Halafu mnataka mfiche ushahidi. Kwa sababu ngoja niwaambieni kweli, fanyeni utaratibu Polepole, mrudisheni tu uraiani. Mrudisheni uraiani. Hapo ndipo mnazidi kuwapa kutupa sisi Watanzania hasira za kutaka kuandamana hata usiku wa leo. Acheni tabia zenu za kisenge kisenge haraka iwezekanavyo. Wapenzi wangu, Polepole yupo, hao wamelipa bilioni nzima. Na kama wako mtandaoni, nendeni muachane, wamelipa bilioni nzima, waache tabia zao za kisenge. Asanteni sana na wapendeni sana. Free Polepole, free Polepole, free Polepole. Mumwacheni haraka sana. Tanzania inakuja kupata uhuru soon impossible. I'm telling you guys. Thank you very much.
Media zote, Miliwad, Miliwayo na media zingine zote, tumeshapewa siri jinsi ambavyo serikali ndo wanasimamia, wanampa hela nyingi sana Miliwad na hizi nani zingine zingine ambazo hazisemi chochote kuhusu matukio yanayokuwa yanatokea. Amepotea Polepole, ni mtu ambaye alikuwa serikalini na anajua majanga yao yote. Umeona kuna kitu chochote amepost Millard kuongea kwamba Polepole jamani amepotea, taharuki something. Hizo media zote ambazo hazifanyi vitu vya namna hiyo, tafadhalini wa Tanzania, tafadhalini sana, haina haja ya kwenda kuview au kucomment ama kulike. Acheni wakalaika wao serikali na polisi. Akalaiki Samia, akalaiki Kikwete, akalaiki hao wao ndio akalaiki wakina Muliro ndio akalaiki. Wananchi ambao mna uchungu sana. Mna uchungu sana. Acheni kwenda kuangalia vitu wanavyovifanya. Wameposti kitu gani, kitu gani, achaneni nao. Na baadhi humo kuna hizi nani za mtandaoni, TV za mtandaoni, ambao media za mtandaoni ambazo hazisupport chochote kile zikawa karibu na wananchi. Achaneni kuwasupport hata kidogo. Acheni kuview, acheni kucomment, acheni kufanya chochote. Nendeni kwenye peji mnazoona hizi ndio zinapambania taifa. Especially mimi napambania sana.
Sana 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 sana. And I'm ready kwa chochote kile. Najua hawana kitu chochote cha kunifanya. Chochote hawana. Jeuri hawana. Si Kikwete, si Samia, si mbwa takataka gani, no. Hawana. Waje Japani na wasubiri. Waje Japani na wasubiri mbwa kabisa hao. Ambacho naweza nikasema ni kwamba mtu support sisi ambao tuna chungu. Mimi jana sijalala mpaka mkiangalia video za leo zote, yani pressure yangu iko vibaya sana. Siko vizuri hata kidogo. Hata kidogo. Hata kidogo. Sisi ndio watu wa kusupport. Mimi Mange na Mheshimiwa Polepole na kuna huyu anaitwa Lulu kama sikosei. Tafadhalini sana. Na huyu nani, wapo wengi wengi tu, baadhi baadhi. Roma Catholic. Tafadhalini sana. Msapoti sana. Mtu sapoti sana sana sana. Kwa moyo wenu wote, mtu follow kwa wingi sana. Mje mtusikize tunaongea mambo ya jamii. Mimi nina event wiki hii Jumapili. Tuna event kubwa tu. Yaani nimepata pressure sijui inakuwaje yani. Sija post mambo ya event tutakazoenda kuimba. Nimekuwa na wananchi muda wote, tafadhalini sana. Mjaribu mimi akaunti zangu zimefutwa sana huko. Samia anajua amezifanya nini. TikTok karibia zote. Hapa Instagram nimeshafutiwa nani Instagram zangu karibia 35, 36 sasa hivi. Kwa hiyo mnakuwa mle mnanifind niko wapi na mnakuja mnasikiza naongea nini. Anayetaka lakini asiyetaka tu anakaa kushoto, mna shida. Napendeni sana sana sana. Tanzania kwanza. Lakini hatuna imani na serikali wala polisi. Tunaomba jeshi la wananchi muingilie kati tafadhalini sana.
Polepole ametolewa kule chini kule kwenye yani kule kwenye lile giza zito, amewekwa sehemu ya unafuu nafuu. Polepole ametolewa kule kwenye giza nene, amewekwa kidogo sehemu ya unafuu. Na hizo zote ni hizi information ambazo mimi natoa ambazo ni real na ambazo natokana mtandaoni, ambazo natoa zote, ambazo nawaambia ni 1,100,000. Jamani, ngojeni niwaambieni.
Leo tarehe 11 Mafele wanakuja nyumbani kwa mamake na Polepole saa 8, saa 9, saa 7, saa 8, saa 9 huko, saa 10 watakuwepo maeneo ya huko. Wanamtafuta. Nimesema tena, Mafele achana na kakake na Polepole, mtulete tu Polepole wa watu, usijihangaishe vyote. Na kakake na Polepole hayuko nchini, wewe tu fanya vitu vingine. Kwani unapenda kula damu za watu? Nitaposti simu alikuwa naongea na nini vyoo vyake. Kuna cheo kingine amechopewa kichini chini na Samia. Hiyo simu ilikuwa inaongea. Mimi ni jini, niko huko tu. Na posti hapo. Hii ni 17 Pro Max na mna nazidi kudamshi 17 Pro Max iPhone 17 Pro Max.
Jana alikuwa anaongea mipango sana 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 jinsi ya kuwakamata viongozi wa Chadema. Mafele jana ndio alikuwa kwenye kikao hicho na wenzake kwenye simu anaongea ongea kuhusu jinsi ya kuwakamata Chadema tarehe 25. Viongozi karibia wote wa Chadema. Niliwapost hapo, Mrema yupo, Heche, nani nani, niliwapost, ndio post tena leo. Yes. Lakini msisahau kuendelea kunifollow na kuendelea kufuatilia mambo ya kuhusu serikali na mipango yao na mambo yao uhalifu na kila kitu. Nitakuwa nawekea hapo kila kinachoendelea ndani ya Mafele, ndani ya Paul Makonda na Samia pamoja na Kikwete. Napendeni sana. Stay tuned. Yes, mimi ndo Lechodangwa mwenyewe. Kiboko yao wanashinda kwenye akaunti zangu, wanalia, wanatoa macho kama vimburu. Na muda usio mrefu sana nitakuja ni posti nyumba za Mafele zote anaokaa Mikocheni na hizo pewa za Abdul, alizopewa na Abdul. Napendeni sana wote. Na namba zao za simu nitazipost kwa sababu hawa ni wahalifu namba 1 kwa Tanzania. Akiwepo Samia, Kikwete, Abdul, Mafele, David huyo ambaye ni alikuja kuongea ongea kwenye vyombo vya habari kutishatisha watu. Msitishike, hao ni cha mtoto, sisi ni wananchi, ndio kiboko yao. Tanzania kwanza. Asanteni.
Yes, kama nilivyowaambia, misitu imepewa Arabic, misitu yote ya Tanzania. Arabic ndio sasa hivi wanaosimamia misitu yote ya Tanzania, wamepewa na Samia na wao waongoze. Wameshikilia hapo, pesa zote zimeenda kwa Samia. Pamoja na nilivyowaambia pia, ya misitu yote imeuzwa, yani imeuzwa, misitu yote imeuzwa. Makaya, yani makaya ya mawe hivyo anashikilia nani, lakini imeuzwa tena na Arabic hiyo. Na hiyo niliongea jana, ndio. Yes, na kama mnavyojua tena ndo kama hivyo. Viwanja vya ndege niliongea jana kuhusu viwanja vya ndege. Kila mgeni anayefika pale analipwa $60. Mgeni yote anayeingia sehemu yote $60, lakini hiyo pesa inaenda kwa Abdul, pesa yote inaenda kwa Abdul, na nyingine inaenda kwa Mombo. Nyingine hela inaenda kwa Mombo. Hivyo ndivyo ilivyo na ndivyo ambavyo imefanywa, hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo hao wanatumia pesa zote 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 zote. Na msisahau pia sehemu nyingi sana za muhimu, sehemu nyingi za muhimu za serikalini wameletwa Wazanzibari wengi sana. Samia akaleta Wazanzibari wengi, kawawekaweka sehemu nyingi sana za muhimu. Na kama mnajua Zanzibar, watu wa Zanzibar wote kwa ujumla, nilishaongea jana pia, wote kwa ujumla ni ilikuwa juzi something juzi, wote kabisa ni 1,200,000. Wazanzibari wote ni 1,200,000. Sasa fikiria, kawaleta wengi sana kwa waingiza ingiza, na mishahara yao ni ya juu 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 sana. Kwa hiyo wapenzi wangu, Samia kaja kuua kabisa Watanzania wa bara. Yaani hana nia na sisi hata kidogo. I'm telling you guys. Hana nia nzuri na bara hata kidogo. Anatakiwa kupigwa mawe, hata kuuliwa kwa kupigwa mawe. Ni hafai katika taifa letu la Jamhuri wa Muungano wa Tanzania. Yes. Ni mimi mtangazaji wenu Rachel Dangwa, the original later president, ambaye nitakuja niwe rais wa kwanza mdogo mdogo ambaye nitakuja kusimamia nchi yangu na katika katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Thank you very much everyone. Yes. Hakuna kitu ambacho naumizwa sana vitu ambavyo vinafanywa na huyu Samia. Yes. Yes. Hakuna vitu ambavyo anafanya Samia hivi vya kufanya nchi yetu ina utajiri mwingi sana, na wanakwambia kabisa, na ndio sosi kubwa ambalo yeye na Kikwete bwanake na Abdul walifanya juu chini wamuue Magufuli. Na mtafuatilia speech ya Paul Makonda kipindi kile yuko bungeni, ndio kipindi kile alipokuwa na muda sana Samia, akawa ametoa wazo kwamba kama inawezekana, ingependeza angeomba Mheshimiwa Joseph John Magufuli amweke awe makamu wa kwanza mwanamke ambaye ni huyo malaya mbovu, muuaji, fisadi, fisadi, fisadi ambaye hajawahi kutokea Tanzania. Huyo nani? Huyo malaya mbovu, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, malaya mchafu Samia Suluhu Hassan. Ndio kipindi kile alikuwa namla sana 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 Makonda. Kwa hiyo Makonda kwa vile alikuwa anajua nani mheshimiwa yule ni mtu anampenda sana, ni kweli nani Mheshimiwa Magufuli alikuwa anaweza kufanya chochote kuhusu nani ambacho anaongea kuhusu Paul Makonda. Lakini tena kama mnavyokumbuka tena, Paul Makonda alikuwa amemjaribu kutaka kumuua, lakini akawa ameshikwa kabisa na mheshimiwa, ndio maana akawa amemtema. Lakini Magufuli alikuwa anaumia sana kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anamtegemea kwa vitu vingi sana. Mnakumbuka Makonda ametukanwa sana kuhusu vyeti feki, amechambwa sana, ana matoko ya mwanamke, anafura mbele na nyuma, ananyayolola koni muda wote, something like that. Anaingia kanisani analia, analia muda wote, anatoa makamasi, analia, anajigaragaza. Magufuli ndo mtu wa kwanza alikuwa anasimama mbele ya vyombo vya habari, anasema kijana unalia nini? Mambo ya mitandao. Hakuwahi kufunga Magufuli mtandao hata siku moja. Hakuwahi kufunga mtandao. Mimi nilikuwa namsifia sana Magufuli. Sana, nimemsifia sana Magufuli. Lakini kama mnavyojua,
Ijuzi kufunga nani mtandao kwanza wa Twitter ni wazo la kutoka kwa Makonda na Abdul na Mafele na Kikwete. Hao ndio walikuwa na vikao kwa ajili ya kufunga hizo mtandao, wakaanza Twitter huko. Hilo wazo tena, hili ni grupu wamekuja tena wakasema tufunge TikTok. Wakawa nafikiria kwamba tukitokapo twende tukafunge wapi? Instagram, kama nilivyowaambia. Lakini wakakumbuka kwamba Instagram hawa wasanii wanaotusupport sisi siku zote wako Instagram. Lakini cha kufanya tudili na mitandao yote ya Rachel Dangwa. Maana huyu ni msichana mdogo lakini sana sana sana, lakini anavotunyosha wanakaa naongea kwamba wao ni wakubwa kwa mimi kweli, wote kuangalia ni watu wazima. Wanasema yani mimi hata kwa watoto wangu Rachel ni mdogo kweli, mimi mdogo sana. Lakini kuwa mdogo sio kwamba nikosa akili. Ninajitambua mimi naweza nikaiongoza taifa yangu mpaka leo. Taifa langu ninaweza kuiongoza nchi yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa katiba. Miaka yangu 10 ikaisha, nikakaa kushoto, uchaguzi ukafanyika, na nikisema niwe rais nyie wote, kwa sababu Kikwete atakuwa ameshakufa, Samia, Abdul, lakini kuna hii minyororo wote mtauliwa hadharani. Yani hicho ni kitu ambacho nimeshapanga. Tutatengeneza, mkikaa vibaya tutatengeneza gulio kubwa tu, kubwa. Tutaweka simba humo, tutaweka masimba humo, halafu tutawaweka humo. Nitaingia kwenye kitabu cha kwamba ambacho ni cha hovyo sana kwa ajili yenu. Mimi nina roho nzuri sana, lakini wanavyofanya watu, wameua watu wengi jamani. Pale yale majumba ya Paul Makonda, nataka nimeambiwa tena kuna majumba mengine yako sehemu fulani fulani, lakini ile ndio kama makao makuu ya mauaji yako pale hapo Kigamboni, shule nani, chuo kikuu cha Mwalimu Nyerere pale. Ukitaka kuingia utakwambia usiguse hizi. Hasa kwenye kale kapoli kale pale katikati kuna bonge, yani ukiona hilo bonge ndani la Ulaya wanakuambia ni bonge la house, lakini pia wanakuambia kamera wameweka mpaka kwenye miti, kamera inalindwa. Can you imagine? Wanaolinda pale ni usalama wa taifa. Yaani usalama wa taifa wanakuwa katika ujangili na uuaji na utekaji kiasi hicho. Hivi mnaona tuna taifa la design gani? Taifa la design gani, wapenzi wangu? Taifa la hovyo sana ambalo linatakiwa kusikitika sana. Haijalishi wewe hujasoma, unaweza kuongoza taifa na ukaliongoza vizuri kuliko hawa wanaojifanya wamesoma, wanaokula, wanatubananza, wanatupigiza, wanatupelekesha. Haiwezekani. Mimi chama changu kinaitwa Tanzania Kwanza. Tanzania First. That is what it is. Watanzania kwanza kuliko kitu chochote. Asanteni, ninawapenda sana. Yes, President Rachel. Thank you.
Jeshi lipindue nchi. Lakini hao baadhi ya wanajeshi ambao wanashirikiana na Samia wafukuzwe kazi haraka sana, watolewe kwa sababu ndio wafaidika wakubwa. Tunachotaka jeshi, shikeni nchi, nendeni kamtoe huyu malaya huko Ikulu. Kamateni huyu Changudua Samia, kamateni huyu Msenge Kikwete na familia zao wote. Wana mapesa, wana matilioni, wana mabilioni na matilioni. Halafu Samia anakuja kutumia hela ya nani ya wananchi, ya kodi za wananchi. Ananunua mibaskeli mibovu, ana print mapicha yake yabandikwe mpaka kwenye ndege ambazo zinapaa angani. Yeye amekuwa nani wa malaya mbovu? Amekuwa nani? Like amekuwa nani? Kutoka Zanzibar kuja kutunyia kichwani. Tumechoka. Polisi hatuna imani na nyinyi, ndio asenge kabisa baridi msiodinda. Hatutaki hata kuwasikia. Nchi imerogwa. Samia umekuwa nani wewe? Umevunja sheria kugombea urais, hufai na hutakikani. Wewe hutaki yani kusimamia mpaka mavi ya chooni.
Yaani mimi hata kwangu huwezi ukafagia kwenye uwanja wangu. No, no, no. Kazi hiyo haikufai kwa sababu hujasomea, huna elimu. Wewe kazi yako ni kuchukua mavi ya watu, Samia anakula, wewe na familia yako. Ndio kazi ungetaka ufanye. Tunakunya mavi sisi taifa, unakula wewe na familia yako. Ndio kazi inayokufaa wewe Samia. Hutakiwi kuwa hata balozi wa nyumba 10, mbwa wewe. Hutakiwi. Shetani kabisa Samia. Wewe pamoja na Kikwete. Nchi pesa matilioni na mabilioni mmekabidhi watoto wenu, mmekabidhi ya Dubai na uko nani? Mmenunua majumba magorofa na magorofa Dubai na Turkish. Hafu Tanzania inalia. Nchi imeingia kwenye madeni. Madeni ambayo unachukua pesa hapo watoto wako na wewe na Kikwete. Acheni upumbavu wa Tanzania, amkeni. Huyu malaya hafai na hafai, hafai tena. Kumanyoko kabisa malaya mbovu Samia. Shenzi.
Yule kilema wa Kisarawe Petro yule aliyependwa kama aliyepindapinda kama vile nani, yale mambolo ya nani yale ya tembo. Anakuambia video yangu aliiona, amelia toka shule mpaka leo bado analia. Anasema nimemtukana matusi ya laana, yeye ni kilema ndio. Kwa unajikataa vipi? Uachache mdomo kutishatisha watu. Wewe kuwa hapo sehemu uliopo hutakiwi kuwepo. Nitakuja kuwa rais wa nchi, nitawanyoosha sana sana sana. Na wewe ni mmoja wapo utakaye uliwa mbele za watu. Yaani huo mgongo wako utachukuliwa hivi. Si una mgongo ambalo limevimba hivi. Basi utashushwa hivi ili uwe sawa kwanza. Utashushwa watakunyosha kwanza. Vipi? Watakunyosha alafu utatupiwa moko ni simba. Au hapo hapo utakula tu ya kichwa ama ya shingo. Wewe Petro, mkuu wa wilaya ya Kisarawe. Bado nina wewe. Umevolia mpaka leo unalia, bado haijatosha, haijakaa, bado bado bado. Bado hata kidogo sijakukaa na wewe.
Alafu anakuja msenge mmoja sio dinda, anakuambia eti Samia amefanya vitu vikubwa kuliko baba wa taifa. Kuna msenge aliyekuja sie dinda, mnakumbuka? Mimi nashangaa Samia amefanya vitu vikubwa kuliko hata huyo baba wa taifa, baba wa taifa ambaye amepigana na hawa wanajeshi wetu. Mpaka leo taifa tunaongea lugha hii moja. Hakuna cha Mchaga, hakuna cha Muha, hakuna cha Muhaya, hakuna Msukuma, hakuna mnini, hakuna mnini. Halafu leo mtu ametoka Zanzibar. Zanzibar amevuka maji kaja kutupanda kichwani. Anatunya anatukojolea. Samia we nani? We mbwa nani takataka mara mbovu? Kumanyoko we nani kumakunuka wewe? Mume wangu kashasema captain kwamba wewe ni maiti unasuguliwa kusuguliwa. Naomba jamani leo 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 mkamkamate. Leo leo. Metoa siri mapema ndugu zangu. Yaani huyu alikuwa ni wa kukamata, halafu ni wakuja kutangaza kwenye kadamnasi kwamba tunaomba, tunaitisha nini? Vyombo vya habari. Mnakuja kututolea kwamba jamani Samia yuko chini ya ulinzi, Kikwete yuko. Yaani jamani mlikuwa mmefanya bonge, yani bonge la kupindua nchi, yani bonge la kupindua nchi bila kumwaga damu ya mtu wa design yoyote. Hawa ndio walikuwa na mwaga, hawa ndio walikuwa wanaenda kumwaga damu za Watanzania wote waliowaua wote. Nasema kama mke wa captain. Nasema kama mimi, yani mimi ndio prezo, mke wa president mwenyewe, captain jeshi. Tunaombeni mje na salamu yenu mpya. Captain tafadhali naombeni mje na salamu mpya. Ndio makapteni bwana, mna salamu bwana. Jeshi mna salamu zenu bwana, njoeni na salamu zenu. Yule malaya mbovu Samia alikuwa anavaa nguo za jeshi anatembea. Kutembea hata hivi hawezi. Hivi mimi mtoto wa Kiswahili sijasoma natembea hivi. Unajua wewe amri za jeshi wewe unazijua? Umeenda jeshi, umefanya mazoezi ya jeshi, unazijua wewe? Malaya Samia unazijua? Au ulikuwa unaenda kunukisha kidembe na wewe umepeka kidembe kwa wanajeshi wenzio waliokuwa wanakutuma na kukufira? Captain kashasema kwamba Captain, tafadhalini hawa watu msiwakawize.
Mafere jina lake kabisa naitwa Jackson.
Jackson Mafele amezaliwa tarehe 23 mwezi wa 7 1974. Ndio mwaka aliozaliwa. Nitapostia vitu vyake vyote hapo, mtaona jina la mama yake, jina la namba yake ya simu na everything. Nitawapostia hapo. Huyu jangili, jangilizi, liuaji, yani limesha kunywa damu mpaka za mbwa. Mafele, kisa vyeo, kisa kupata pesa. Mafele ndugu yangu, familia yako iko hapo South Africa. Itaanzwa familia yako South Africa, itakuja familia yako yote hapo, utakuja tafata wewe. Si unakaa hapo Mikocheni, unatokaga Mikocheni unaendaga wapi tena? Mbezi, unabadilishaga. No, Mikocheni halafu wapi? Masaki. Mikocheni, Masaki, mara wapi? Nyumba zako zote nitaziposti very soon.
Polisi kuambia ni wapumbavu, ni wajinga. Mnatuona tunawatukana, lakini ndio mnatakaga kutukanwa. Polisi huwezi kuleta kundu lako kwamba wanaotoa taarifa kwamba si kuna makontena ya mabunduki ni uongo. Mnatakiwa mnapopata taarifa mtoe taarifa kwamba tunaifanyia kazi haraka iwezekanavyo. Msio mnaleta kundu tu, mnaweka mambo yenu ya kipumbavu. Hata kama mnalipwa polisi, mko panda serikali, lakini nyie ni polisi. Angalieni taaluma yenu kwa ajili ya taifa. Acheni kuwa mnafyata fyata, mnakuja mnaweka vidomo yenu kama chuo cha Kariakoo mbwa nyie. Mnachefua sana. Mnakopata taarifa nyie polisi, sio kwamba siku zote mtapata taarifa msijue. Eti mtu atakayesambaza taarifa tutamchukulia hatua. Nyie ni mbwa, ni takataka kama takataka wengine. Nyie polisi, na huyo mama yenu Samia ambaye ni mama wa viranza. Kumanyoko zenu kabisa, hamna akili.
Kubwa mkubwa we Muliro. Unajua salisema yuko hapa ndo kaenda kumteka. Ili likija likitokea wakija tu tutawaambia salisema yuko nje za nchi. Na nilijua, nilimwambia, kuna mtu nilimwambia WhatsApp amecheka, naambia Recho, una majini, hilo neno natamani ungeliongea kwenye mtandao. Nilisema, nilikuwa naongea naye nikamwambia bwana, huyu mtu sio amemuita, amesema sio hajaenda. Watakuja wamteke. Aitokee kitu. Familia sina tena polisi. Watasema sisi hatujui chochote. Ndio aliyotokea. Yaani wanajifanyaga sana wana akili. Yaani wanajifanyaga kama vichaa, kama mataira fulani. Jeshi la wananchi yote hamuoni? Au nenyewe imetekwa? Haya yote hamuoni?